Jumapili kabla rais aende Italy alikuwa kanisani pale Karen na akaweza kuhutubia wananchi. Na unajua wakati ambapo mafuta yalitangazwa yamepanda bei wiki jana, kulikuwa na hisia kinzani. Kuna watu ambao walikuwa wanaelewa kwamba we all understand what is happening. Iran mara inafungua ule mlango wa bahari wa Hormuz, mara unaufunga. Trump na yeye ameweka vikwazo. Mambo yamekuwa ni mengi kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea kati ya Israel wakiwa wameshirikiana na Marekani dhidi ya Iran. But again, Kenyans were saying, can we do something to ensure that hata kama mafuta yanapanda bei tupunguze ule uzito ambao mwananchi atahisi? And the president went ahead and did something kwa sababu tuliona kwamba VAT kwa bidhaa za mafuta iliweza kupunguzwa kwa asilimia 50 na bei ambayo ilikuwa imetangazwa na EPRA ikaja tena ikabadilishwa baada ya siku moja tu tukapewa bei tofauti. Na rais akawa anazungumza akiwaambia Wakenya, jamani, tuache kujifananisha na mataifa ambayo hayako kwenye ligi yetu. We are in a different league. Sikiza sauti ya rais hapa.
Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle income countries. That we have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction.
We have 6,000 kilometers of tarmac under construction. The 20,000 together to maintain is actually the same as the other six or seven East African countries combined. Yani chukua barabara za Tanzania, chukua barabara za Uganda, chukua za Burundi, chukua za Rwanda, weka kwa pamoja, utapata kwamba barabara zetu ni kama barabara za hizi nchi zote sita saba. Lakini sasa ni kama Tanzania hawakulichukulia hili jambo vizuri, kwa sababu nimemuona waziri wa masuala ya mijengo na barabara ambaye anajulikana kama Abdallah Ulega amepinga haya madai ya rais wa Kenya William Ruto akisema kwamba hizo takwimu zilizotolewa za barabara za lami si za sawa na ni za kupotosha. Ulega alisema kwamba Tanzania peke yake ina takriban kilomita 16,000 za barabara za lami. Akihisi kwamba hizo barabara ambazo ziko kule Tanzania ni nyingi sana ukifananisha na barabara zilizoko Kenya. In fact, alisema kwamba Kenya barabara zetu ni kilomita 6,000 tu. Msikie huyo hapa.
Ni lazima ifahamike, Tanzania pia ni nchi ya uchumi wa kati wa chini, na katika East Africa tuko wawili tu, sisi na jirani zetu hapo wa Kenya. Tanzania ina jumla ya barabara za lami 16,000 kilometers, na wapo majirani zetu wao wana mtandao wa barabara 6,100 kilometers. Kwa hivyo ukichukua za Tanzania 16,000 ukajumlisha na zile za wale majirani zetu unapata 22,000 plus. Kwa hivyo zile takwimu za kutudogosha za kwamba sisi sote katika Afrika ya Mashariki combined hatuwezi kufikia 20,000 si kweli.
In short, anasema hizo kilomita 20,000 ambazo Rais Ruto alisema ni barabara za Tanzania 16,000 na 6,000 za Kenya. Sasa hapa ni vita vya nani ni mbabe kati ya Kenya na Tanzania. Jamani, tumefika hapa. Unajua kila mwamba ngoma huvutia kwake. Of course we know Kenya. Wewe umeona barabara zimeanza kutengenezwa bwana. Have you seen the nani Modogashe Mau Summit? What is Tanzania saying?